Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, leo tumepata nafasi ya kupiga story na Babu Idi. Babu Idi kutokea Wasafi FM. Babu Idi, mambo vipi?
Kama kawaida mko sawa?
Naona niko poa. Naona unakaa ni pia hapo kichwani.
Bwana, hii ni Kani EP kwa sababu tunakwenda kuenjoy zaidi na zaidi. Tutakuwa Small Planet alafu tutamalizia Beach Kidimbwi, kwa hiyo mambo yanakuwa vizuri kabisa.
Na Babu Idi inaonekana ni mtu ambaye anapenda sana starehe.
Usiseme sio kwamba napenda starehe, napenda starehe zenye kuniburudisha. Unajua maisha mafupi sana. Kwa once ukipata time ya kuweza kupata starehe, kwa unajipa tu starehe moyo wako. Nani atakupa starehe mwingine kama utajipa moyo wako mwenyewe starehe?
Wanasema raha jipe mwenyewe.
Jipe mwenyewe kwa sababu mwisho wa siku maisha yanatuumiza kila siku, maisha yanatusumbua, tunakuwa na changamoto za hapa na pale. So once time ukipata nafasi ya kuburudika inshallah. Na safari hii weekend hii tutakuwa pale Small Planet na Beach Kidimbwi and obviously nitakuwepo pale.
Bata bata tu.
Bata bata tu kama juzi mlituona tumeogelea kule wapi. Kwa hiyo maisha ni hayo hayo.
Sawa bwana. Babu Idi, kuna vitu vingi vimetokea ndani ya Wasafi, ikiwepo dada yetu, kipenzi chetu, mwenye sauti ya kumtoa nyoka pangoni kupata tuzo ya Afrima. Kwa mara nyingine naweza nikasema ni mara pili amepata hii tuzo ama ni ndo kwanza ya kwanza?
Hii ni kubwa kidogo kwa sababu kaipata kwa uzito mkubwa. Yani amekuwa katika historia yake ni kupata tuzo nzito kiasi kile ndo kaipata. Sikumbuki ni ngapi, lakini I think kwa alivyokuwa emotion wakati anazungumza, nafikiri Zuchu ni nafikiri kwa vile emotion, unajua kitu ambacho umekipata kwa mara ya kwanza lazima uwe very excited yeah. Kwa hiyo imemkuta Marekani na sitomwombea Mwenyezi Mungu na kawakilisha wanawake wote ambao wanapatikana wapi Tanzania. Akatoa shout out kwa Nandy, akatoa shout out kwa Maua Sama na wote ambao walishiriki kwenye tuzo, kwa sababu sio ya kwake peke yake, ni for the industry, kwa sababu tunahitaji wasanii wengi wa kike nchini Tanzania. Imekuwa changamoto kubwa ambayo tunaihangaikia. Naam.
Unahisi wasanii hao watatu ambao walitajwa kuwa nominees kwenye hiyo tuzo ambayo kwenye hiyo category ambayo Zuchu amepata, kulikuwa kuna Nandy kama nakumbuka, kuna Zuchu, kuna Maua Sama kutokea Tanzania. Unahisi Nandy hakuwa na vigezo vya kupata ile nafasi ambayo Zuchu amepata?
No, hapana, kwa sababu kilichotokea ni kwamba tunasema wote dada zetu hapa nyumbani Tanzania. Nandy anastahili sana, well deserved, na nafikiri hata mwaka jana kuna tuzo nyingine Nandy alipata kutokea huko kwa Marekani. Kwa hiyo sasa hivi imetokea, tunataka ushindani kama huu, tunataka vitu kama hivi endelee. Kwa hiyo huu kimsingi tukubaliane, Zuchu amefanya kitu kikubwa zaidi katika kipindi hiki ambacho mpaka tuzo kuelekea. Kwa hiyo anastahili hivyo, amekuwa na subscribers wa kutosha kupitia YouTube, ana streams za kutosha kwenye platform za media tofauti tofauti, na anafanya vizuri actually. Ngoma zake mnaziona zinavyopanda, zinavyofanya vizuri. Kwa hiyo binti wa watu anajitahidi, alafu na ile EP yake ukichanganya hivyo anajitahidi, alistahili kabisa mwaka huu. Sio kwamba wale wengine hawakustahili ama Nandy hakustahili, hapana, lakini nafikiri Zuchu alifanya kazi kubwa zaidi huu mwaka.
Zuchu alifanya kazi kubwa sana. Na kama sikosei, jana ilikuwa ni birthday yake tunasherehekea, ama ni mpaka leo tunasherehekea World Week?
Bado tunasherehekea kwa sababu hata tukitoka unajua sisi hatuna baya.
Hatuna baya.
Na hapa sasa hivi umeona nimetoka kwenye kazi, nitaelekea mimi nyumbani mara moja, nitabadilisha nguo alafu baadaye baadaye tema mate chini Mbengo nyie.
Tena ukata keki. Okay, sawa. Kuna posti ambayo aliposti mama yetu, Mama Dangote, mama yake Simba. Ile posti alikuwa amemposti Zuchu akiwa anasema happy birthday na kumpa pongezi na nini na nini na nini, alafu mwisho wa siku akaandika mkwe wangu, kwamba mama kashaturahisishia au katuwekea wazi kwamba yale mahusiano ambayo yalikuwa yanakisiwa yako kati ya Zuchu na Diamond kuna ukweli ndani yake kupitia ile kauli ya mama.
Siwezi kusema kwa namna moja au nyingine kwa sababu alivyoandika mkwe wangu, mimi naweza nikakuita leo tunaitanaga sisi hata mitaani huko. Sisi tuna watoto wa kike, tuna watoto wa kiume, tunaitanaga mkwe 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 mkwe. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana, lakini sijui wenyewe, ila alam ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Kama ikitokea kupendana ni kitu kizuri, kitu cha raha, kwa sababu mioyo ya watu wawili inaitikiana yenyewe bwana. Umeshanifahamu vizuri eh? Mimi nikwambie Kuna jamaa yangu nilikuwa kwenye harusi yake juzi, anaitwa Mbogo, naomba nimtaje kwa sababu hawezi kunifanya chochote. Anaitwa Mbogo. Ye mara ya kwanza anakutana na mke wake, alitumbukia mtaroni na gari baada ya kutoka kwenye ulevi. Umeshanifahamu vizuri, lakini wakapendana kuanzia hapo hapo kutumbukia kwenye mtaro, ndio hapo hapo.
Okay. Na mapenzi yakaendelea.
The rest is history. Ndo mke na mume tumetoka juzi, na mimi nilikuwa kwenye kamati ya chakula. Umeshanifahamu vizuri.
Na nakujua kwenye masuala ya msosi.
Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku hatujui. Kwa hiyo hatuwezi kupangiana. Mimi bado sijathibitisha, lakini wenyewe huwezi jua mtu anaitana mkwe mkwe kiasi gani nini na nini, unajua zile. Mwingine anaweza kaita shemeji, hujui shemeji wa nani, mwingine anaita hivi. Kwa watu wana mahusiano, yani kuhusiana kwenye maisha ni vitu vya kawaida, kwa sababu tu bado sisi tupo kwenye jamii ambayo tumekuwa tunakaa kiupendo zaidi. Kwa hiyo sijui hapo
Hapo wewe hujui.
hapo sijui.
Lakini mama kasema
Sasa sijui wanaitanaje, yani huo huku wa upi, yani upi upi unatoka upi.
labda inawezekana ikawa Zuchu labda ana mtoto wake anataka kumpa Mama Dangote.
Sijui yani chochote.
Hata ikiwa hivyo Mama Dangote pia anafaa kumuita Zuchu mkwe wangu.
Anafaa ndio. Sasa si mama. Mama Dangote ni mama. Na sisi wote, hata sisi wote wake zetu anawajua. Anawajua, na nikitaka tena nikamwambia ni kama ninakaribia kwenye kuongeza mke wa pili, nina mathna, inshallah nitampelekea.
Kwa hiyo tutegemee kuona mke wa pili. Ndugu yangu.
Oya, kameramani, umeona mtoto anavyontega huyo?
Hamna, unajua subiri nikwambie ndugu yangu. Kwenye maswala ya mathna kwenye dini ya Kiislamu, Babu Idi wewe unaelewa. Kwa hiyo tunategemea.
Inshallah, inshallah panapokuwa na kheri kama tumehusiana na Mwenyezi Mungu, nikiwa na hizo sunna zangu zote.
Babu Idi.
Hebu kata Allah, kwa sababu kama tumeambiwa tutimize vitu kadhaa, tumeambiwa kwanza tuwe na nguvu, tuwe mashabab, umeshanifahamu vizuri. Na alhamdulillah, hicho kipengele nitakivuka vizuri, lakini niwe na uwezo wa kuhudumia na kustahimili na kuongoza inshallah. Lakini basi inshallah Mwenyezi Mungu akijalia chochote kinaweza kikatokana.
Chochote kile.
Chochote kinaweza.
Kwa Babu Idi, kwa uwezo ambao uko nao, una uwezo wa kumiliki wake wangapi? Labda wanne, watano.
Amna, siwezi kusema wanne, wanne, watano, kwa sababu inatokea kwanza jicho lako linaona wa pili, alafu ndo kama litaona watatu, basi inshallah.
Kwa wa pili tayari kashaonekana. Ya Rabbi nipe mie nafasi kama hizo. Tunaombaga, lazima tuombe Babu Idi.
Mbengo mtanitafutia mimi matatizo.
Hapana, nafasi kama hizo Babu Idi lazima tuziombe.
Ila kama jicho lazima lione kwanza wa pili, alafu ndo uone pia watatu, alafu utaona wanne. Kwa hiyo inshallah, inshallah, inshallah.
Inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Sawa bwana. Kuna kitu ambacho kilionekana kwenye mitandao ya kijamii kikimuonyesha dada yetu Zuchu akiwa kasimama kwenye stage amejifunika macho. Kuna sauti ilikuwa inasikika kwenye ile clip ambayo ilikuwa inaonekana ikiwa inasema Zuchu baada ya kufika ukumbini ambapo alitakiwa afanye show, alikuta watu ambao wamekuja kwenye show yake ni wachache sana. Kwa hapo mnapomuona alikuwa amesimama akitoa machozi. Hii ina ukweli gani? Ile ni show ambayo alienda kuifanya juzi ama ni show ambayo ilishawahi kupangwa before ya Zuchu kuwa Zuchu yule ambaye tunamfahamu sasa hivi?
Nafikiri labda ni issue ya kipindi cha nyuma kidogo, kwa sababu mimi najua kwa platform zake na nyimbo zake ambazo zimekaa vizuri. Haiwezekani tu usiniambie kwamba kwa sababu Marekani, wa Tanzania tupo wengi, wa Nigeria, wa Kenya, wa Ethiopia, wa wapi. Kwa hiyo hata angekuwa na kwikwi peke yake bado ingeenda kufanya vizuri zaidi. Watu wanajaribu kuchukua, lakini kumbukeni pia yeye naye pia ni mtoto wa kike ambaye anaanza kwenye maisha ya karia yake. Bado binti mdogo ambaye anapambana, hajakutana na vitu vingi sana kwenye maisha yake. Kwa hiyo na unavyoenda abroad kuna changamoto nyingi sana, unavyoenda nje ya nchi kuna changamoto nyingi. Sometimes unaweza kuta waliokuangusha ni wale waliokuandalia show, sometimes unaweza kuta hivi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye muziki. Ishawahi kutokea muda mrefu zaidi. Nikukumbushe mfano mmoja, ndugu yangu Peter Msechu ashawahi kutuhadithia. Alienda Kongo. Yaani yupo kwenye ukumbini anaona kabisa mashabiki zake kiasi ambacho akipigiwa shangwe na shabiki mmoja anasema ah, mwanangu mwenyewe nipe tano, nipe tano, nipe tano, unajua zile. So ni vitu vya kawaida ambavyo ni vitu vya kawaida. Ukienda nje ya nchi kuna utaratibu ambao wanakupangia, wengine wanakupa matarajio makubwa zaidi, na unaweza ukaweka picha, utakuja kama utakuja kutaona kama shangwe sijui na mtaa kama unavyoona sisi huku unajaza, lakini mwisho wa siku kila sehemu kina mazingira yake. Lakini sidhani kama ni sasa hivi, kwa sababu Mi mara ya mwisho nimemwona Zuchu amezungumza, sikasema ni kama show ilikuwa kama cancelled, yani show ilikuwa imefanya nini? Imekanseliwa, ndo maana anaweza kaingia hivyo. Na Marekani kwa ndo akazungumza pia baada ya kuchukua tuzo, kazungumza hicho kitu. Kwa ni kitu cha kawaida. Kimkubwa tuwaombee dada zetu kwa kitu wanachofanya, vitu vizito sana. We mwacheni Zuchu wewe, Zuchu hawezi kukosa watu wewe kule hata siku moja.
Waambie wanaosema Zuchu kaenda kuuza sura.
Kuna mimi ninavyokuambia kwa uwezo wa Zuchu sasa hivi akipiga show kwenye taifa linaitwa Ecuador. Unaijua Ecuador wewe? Anajaza. Akipiga taifa moja linaitwa Wales. Wales mimi nimefika mwaka juzi. Uko Wales tuko wachache kwanza, unakutana na bata mzinga barabarani.
Bata mzinga
Ha, bata mzinga unakutana naye barabarani, unasimamisha gari, unampisha bata mzinga na apite.
apite kwanza
Hiyo nchi hatari, hiyo nchi mimi nimekutana na rangi yangu peke yangu.
peke yako.
Oh, nakwambia hiyo Wales hatari, hicho ni kisiwa fulani kidogo kipo kombe la dunia.
Ah, ndugu yangu, mbona kama unanishawishi?
Ilikuwa ni balaa.
Katari.
Na nani ipo kombe la dunia Qatar. Umeshanifahamu vizuri, ambapo tunatarajia kwenda sisi kama sisi. Lakini mimi nakwambia kwa mziki wake, mimi nasikia kwikwikwi. Kuna nchi moja nimeenda juzi kati hapa. Nchi ipo karibu na Indonesia. Umeshanifahamu vizuri, bara la Asia. Hii nchi inaitwa Haiti. Ushakusikia Haiti? Au umeisoma kwenye atlas peke yake?
Atlas peke yake.
Inaitwa Haiti. Hii nchi ilipata machafuko. Ni watu weusi lakini yani nipo, yani watu weusi lakini wapo Ulaya. Yani watu weusi wapo Ulaya. Hatari, nilienda hiyo nchi.
Tayari ndugu yangu. Juzi juzi.
Nasikia kwikwi inalia.
Juzi juzi hapa.
Juzi hapa nasikia kwikwi inalia.
Huku ilivyotoka.
Kwikwi, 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 kwikwi inalia, hatari. Nilishangaa. Kwa hiyo mwacheni Zuchu, ana dunia yake sasa hivi.
Ana dunia yake.
Ale mema yake tu.
Waache kumsema.
Waache kumsema, afanye tu maisha yake.
Wafanye tu na wafanye maisha yao.
Wafanye maisha yao, kila mtu apambane na muziki wake, kila mtu afanye na kazi yake. Basi inshallah, lakini aliyepewa kapewa.
Okay.